Yes, karibu tena Radio Jambo, kituo cha Wakenya, na kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost Asubuhi. Kipindi huja kwako Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo saa 4. Sasa hivi tunaingia patanisho, na yule ambaye ningependa tumpatanishe anasema hivi: Jambo patanisho, mimi naitwa Kevin Kipkemboi ambaye ana miaka 27 na anasema naomba mnipatanishe na mke wangu anaitwa Charity Osore ambaye ana miaka 23 na tumekuwa kwa ndoa for 3 years na tuko na mtoto mmoja. Tuko kosana na bibi yangu ila alitoka tu anasema ila alitoka tu hapa on 24th December 2023 na alikuwa amesema atarudi 31st December 2023 lakini akurudi nyumbani. Nikimpigia simu anasema nitakuja tu lakini akuji. Kwa hivi sasa mimi niko kazini hapa Kisumu na yeye ako Kandikisa Kapsabet, na amenipatia namba ya huyu mke wake. Okay, kwa hivyo bwana Kipkemboi, tunakupigia simu sasa hivi utueleze kilichotokea ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo hakikisha kwamba uko mahali ambapo hamna kelele ili tuweze kukupata vizuri.
Please enter your password.
Unamuomba Kipkemboi
Thank you.
ili tuweze kushughulikia kesi yake asubuhi ya leo katika kitengo cha patanisho.
Hello.
Yeah, Kipkemboi, habari gani?
Salama sana Gidi.
Nimeona ujumbe wako ya patanisho. Tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako?
Mimi mke wangu tulikuwa tunaishi na yeye, alitoka hapa tarehe 24th
Hiyo ni Christmas Eve.
Christmas Eve, lakini baada aende tulikuwa tumekosana na yeye tarehe 23.
Mlikuwa mmekosania nini?
Tulikuwa tumevugana maneno ya nyumba, tuligombana kidogo, nikampiga kidogo.
Kuhusu nini? Mlikuwa mnagombania nini?
Alikuwa anataka kwenda nyumbani.
Mhm.
Alikuwa anataka kwenda nyumbani, nikamwambia usiende saa hii, wacha saa hii sina pesa vizuri, wacha nikipata pesa nitakupatia uende.
Mm. Mm.
Sasa hiyo harakati ndio sasa tukaanza kugombania tu hapo hapo tu sasa.
Na ukampiga.
Nikampiga but nilimwomba msamaha. Alafu tarehe 24 hata mimi sikujua anaenda nyumbani.
Mm.
Kuja tu akaniambia, Kevin, wacha mimi niende nyumbani tarehe 24, alafu tarehe 20, alafu tarehe 31st nikuje.
Mm. Mm. Mm.
Kamwambia sawa, venye umesema, wacha basi nitafute fare kidogo hapo nikupatia uende.
Mm.
Nikampatia. Alafu sasa ikifika tarehe 31st nikimpigia simu ananiambia tu nitakuja tu nitakuja tu.
Mm.
Sasa sijui
Mm.
yeah,
Hadi wa leo.
hadi leo hajakuja,
Okay, na ukijaribu kumbembeleza anasema tu anakuja.
anakuja tu anakuja tu. Sasa sijui
Kwa hivyo wewe unasema mlikosania tu hii mambo ya kwenda nyumbani. Alikuwa anataka kwenda nyumbani lakini haukuwa anataka wakati huo, lakini ukampiga mkasameana, lakini 24th akaenda na hajarudi hadi wa leo.
mpaka sasa hajarudi, kwa sababu tulikuwa tumeelewana aende nyumbani tarehe 35 31st hiyo sasa aende afungulie mwaka nyumbani.
Hakuna. Mm. Mm.
Tukaelewana tarehe 24 acha tukule na wewe hii Christmas, alafu 20, alafu 31st nikupange uende.
Mm. Mm.
Alafu sasa mimi nilikuwa nimeenda kazini kidogo, akakuja hapo akaniambia naomba tu niende nyumbani tarehe 24, yaani tu hata asubuhi venye nitoka kwa nyumba hakuniambia.
Mm.
Alafu akakuja kuniambia tu ache niende nyumbani leo tarehe 24 hii. Kamwambia mbona hivyo angavu la hivyo.
Mm.
Kaniambia acha tu niende, alafu tarehe 31st nikuje tufungulie na wewe mwaka. Nikamwambia sawa.
Mm.
Yeah.
Huenda ikawa vile ulimpiga ndio maana labda ameogopa kurudi. Na je, ni mara ya kwanza unampiga ama imekuwa ni mazoea?
Ndio mimi nashindwa. Hiyo tu ni mara ya pili.
Mara ya pili. Kwa hivyo hiyo inaonekana umemzoea kumpiga, na huwa tunasema hapa patanisho, usipige mwanamke.
Yeah, lakini
Hmm?
ndio naelewa kitu, lakini sio na hasira tu ilitokezea, lakini siko but naomba iliomba msamaha, ilikuwa tu hasira.
Ukishikwa na hasira unapiga ukuta ngumi, unaumiza mkono wako alafu unatulia. Upige mwanamke.
Sasa Gidi. Sasa nisaidie tu.
Next time piga ukuta ngumi. Unaumia kidole alafu unatulia.
Sasa Gidi.
Okay, kwa hivyo wacha tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sasa. Alafu nilitumia hapo namba mbili hapo, ya moja yake na ingine ni ya nyanyake, kwa sababu sometimes mimi simu yake inamsumbuanga betri.
Kwa hivyo unataka nipige gani? Nipige namba yake.
Piga tu yake kwanza, anza tu na yake kwanza. Yeah.
Okay. Haya. Huyu anaonekana ni madonga huyu. Huyu ni mwanabondia. Vile anaongea. Anyway, wacha tumtafute mke wake kwanza tusikie anasemaje na tuone vile watapatana. Hata ingawa najua kwamba kuna wanawake wengine pia, na hii ni topic for another day, huwa wanapenda sana kusherekea Krismasi kwao, si kwa mwanamume, eh? Ikifika tu karibu na Christmas hivi ati mimi nataka kuenda kwetu, eh?
Lazima uende nyumbani.
Na ilhali ushaolewa, unafaa kusherekea Christmas wapi? Kwa bwanako, kwako, yani mali umeolewa.
Kwako. Kwako. Yes.
Wengine wanaona kuna raha inamwacha huko, eh? Kuna raha fulani iko huko nyumbani, anasema yani na miss Christmas kwetu, na ashaolewa.
Ya nyumbani. Yes.
Anyway, wacha tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Karibu tena Radio Jambo, kituo cha Kenya. Ni saa 2 na dakika 45, 8:45. Kitengo ni patanisho na tunajaribu kupatanisha huyu ndugu Kipkemboi na mke wake. Tayari anasema ananakiri kwamba alimpiga mke wake wakati walizozania mambo ya kuenda nyumbani. Mke wake tarehe 22 3 hivi alikuwa anataka kwenda nyumbani. Wakazozana akampiga. Kisha baadaye inaonekana huyu mwanadada bado alimtrick, akamwambia siwache tu niende nyumbani alafu 31st tutasherehekea pamoja. Jamaa out of guilt, kwa sababu unajua na ku guilty saizi ashampiga na ashamuomba msamaha, akakubali na mwanadada akaenda. Hadi wa leo mwanadada hajaweza kurejea. Kwa hivyo angependa tumsaidie hapa patanisho ili aone kama mwanadada atarudi. Kwa hivyo ningependa kumpigia mwanadada ambaye anaitwa Charity, eh?
Charity.
Tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password.
Amenipatia namba mbili. Namba ya kwanza
Thank you.
ni yake na hiyo ya pili.
The Airtel subscriber you have called cannot be reached. Please try again later.
Haya, hiyo hapatikani kwa hiyo namba. Kwa hivyo acha nipigie namba ya nyanya. Hata ingawa mara nyingi huwa sitaki kuhusisha wale ambao wahusiki na patanisho kwa mazungumzo. Sasa hivi ni nakaribia saa 3, nyanya bado amelala, alafu anashtukia simu imetoka patanisho, nashangaa hii ni mambo gani tena? Lakini wacha tujaribu,
Please enter your password.
sababu lengo la patanisho ni waliokosana wafanye nini?
Thank you.
Wapatane.
Wapatane. Wacha tujaribu. Namba ya kwanza hapa haipatikani. Tutajaribu namba ya pili ambayo ni ya nyanya.
Halo.
Hello, habari gani?
Mzuri.
Natafuta Charity. Naweza ongea na Charity?
Ehe, wewe ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Nairobi, Radio Jambo.
Eh.
Nilikuwa nataka kuongea na Charity.
Charity. Hello.
Hello?
Eh.
Naongea na Charity.
Eh.
Charity, habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa anasema tumsaidie kukufikia kwa sababu anasema amejaribu kukupata ili huyu anaitwa Kevin Kipkemboi.
Nani huyo? Ehe.
Unamjua eh?
Namjua.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo anasema amejaribu kukushawishi urudi nyumbani lakini imeshindikana. Sasa ametuambia tumsaidie, tukupigie kama unaweza kubali kurudi nyumbani.
Ah, mambo ya Kevin ni ngumu.
Oh, mambo yake ni ngumu eh?
Mm.
Ametuambia kuna wakati hata alikupiga.
Alikwambia mimi nimefanya nini?
Alituambia ati ulikuwa unataka kuenda nyumbani Christmas eh?
Aha.
Alafu muka nini?
Mkazozana, alikataa, then akakupiga. Hello? Baada ya kukupiga mkasameana, alafu baadaye tarehe 24 ukatoka ukaenda nyumbani na hadi wa leo hujarudi.
Mambo ya Kevin ni ngumu, nimeishi na Kevin lakini Kevin nikimwambia asaidie familia yangu hataki.
Ah, hataki kusaidia familia. Ehe, alafu na jambo lingine tena,
Haya, kuna wakati wenye mamangu alikufa,
mamako aliaga.
Aliaga dunia mwezi wa 8, mwezi ujao.
Ehe. Ehe.
Nikamwambia tu vizuri, wakati wenye mamangu alikufa hukuleta ng'ombe. Sasa kwa makumbusho unisaidie, uniletee ng'ombe at least nifanye shughuli ya mama yangu iishe. Wazazi wake walimjibu wakamwambia, hujaleta ng'ombe kwa kina mama yako, sasa huwezi peleka kwa kina bibi yako.
Oh, yes.
Sasa hata niishi na yeye hakuna kitu yenye atanisaidia kwa maisha yangu.
Oh, kwa hivyo hamkuwa mmeoana rasmi eh? Ilikuwa ni ile tu come we stay. Ah, okay. Kwa hivyo uamuzi wako ni gani? Uamuzi wako ni kwamba hautarudi tena.
Eh?
Uamuzi wako ni kwamba hautarudi kwa hii boma.
Siwezi rudi.
Hauwezi rudi eh? Okay. Na ni kama simu yake imekatika. Unaweza nipatie dakika moja tu, usikate simu nimpigie.
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia hapo kidogo tu. Acha nitafute nani Kipkemboi.
Kevo.
Na sijui kama amekata simu kwa nini. Ama ameona mambo inataka kuwa moto hapa.
Hapana, nafikiri imekatika tu.
Please enter your password.
Imekatika tu. Ah, unajua kuna wanaume akisikia mwanadada sasa anaanza kufungua,
Thank you.
naona anataka kuchoma.
Wanakitoa.
Kwa hivyo acha tumpigie ili tumpate. Simu ya Kipkemboi imekatika, kwa hivyo na jaribu nimpate tena.
The Airtel subscriber you have called cannot be reached. Please try again later.
Ai.
Call *355# and set your favorite song as your hello tune. Airtel, the smartphone network. Airtel, Jambo, nambari unayopiga.
Huyu Kipkemboi mambo yake tena nini tena bwana jamani, na mbona simu sasa inasema sijui hapatikani tena?
Please enter your password.
Ah, Kipkemboi, acha nijaribu tena, ama moto imeisha kwa simu ama nini, si ndio inaingia?
Thank you.
Hizi
We, mbona unapotea tena Kipkemboi bana, na tunakupatanisha.
ni network tu simu bana, simu ilikatika tu.
Haya, isikatike sasa hii, tulia hapo kidogo eh.
Sasa.
Dakika moja tu, dakika moja tu. Hello, hello Charity. Niko hapa na Kipkemboi. Hebu mwambie uamuzi wako Kipkemboi.
Yes.
Haya, ongea na Charity.
Hello.
Hello babe, habari asubuhi.
Mzuri sana. Umeamua kunipeleka Radio Jambo.
Sinikwambia nakupeleka ile jambo kwa juu. Sasa sisi hatuelewani.
Hey, mimi kuambia tu vizuri.
Eh?
Mimi nilikwambia tu vizuri, wewe hakuna kitu yenye utanisaidia kwa familia yangu, hata nikae na wewe hakuna kitu yenye utanisaidia. Siku yenye utanunulia mama yako shamba ndio ukuje uninunulie yangu.
Wewe nilikwambia unakuja nikufungue biashara, tuangalie vile utasaidiana wewe hiyo matanga ya ilikuwa ya mamako. Si nilikuelezea tu hivyo, ukaniambia ni sawa.
Nilikuelezea hivyo nikwambia ni sawa. But uache kwanza nikae nifikirie. Unipatie time kwa sababu wewe ulinikosea. Kunishika kwa shingo nayo huyu ulinikosea. Kunichapa ulinikosea.
Ndio naelewa nilikukosea, but
Na hiyo ni kila wakati unakuanga tu hivyo kunichapa chapa kila wakati. Mimi tabia mimi sitaki.
ndio nimekuambia, ndio najua nilikukosea, but
Wewe wachana tu mimi kwanza nipumzishe akili yangu and then tutaongea.
sawa, najua uko na hasira, but nilikuomba msamaha.
Ulipata pesa surely, ulipata pesa na ulinituma kwetu bila sukari yoyote. Ukapata pesa nikakuuliza tu vizuri, Kevin, umepata pesa nitumie hata shilingi 100 peke yake nifanyie ninunulie mtoto sabuni. Ukaniambia hujapata pesa na kumbe ulikuwa umeshapata pesa. Unacheza na akili zangu ama?
Tuachane na hiyo nyingine.
We nipatie tu time yangu.
Wacha tuongee tu hivi.
Hata nikitaka hata nimalize mwezi mzima, we nipatie tu time yangu.
Nikupatie tamu ya ni ngapi, ya miezi ngapi wala siku ngapi, ni ngapi?
Kwanza umenikosea, nilikuwa nataka kukuja lakini umenikosea sana. Utanipatia tu time yangu. Si tafadhali. Ujue bado niko na machungu, si ati bure.
Naelewa. Naelewa, najua nilikosea na kuomba msamaha.
Hey.
Kuja tu ni tukae chini, tuangalie vile tasaidiane matanga. Unaona? Ndio matanga imepita.
Msamaha inatakikana ukuje nyumbani kwetu tuongee.
Tuangalie vile
Oh, okay. Charity, labda niulize huyu ndugu ambaye ni mmekaa naye kwa mahusiano amekataa kukushughulikia familia yenu kwa sababu ana uwezo ama ana uwezo lakini anakataa tu?
Nimemuelewa tu vizuri, hana kitu.
Ana kitu.
Hata kaa hana kitu, mi mwenyewe nimeishi na yeye na nimemuelewa vizuri, nimejua kitu. But inafaa asaidie tu penye anaweza, hata ikuwe kitu kadogo. Ikiwa anaweza kuja kwetu bila hata sukari peke yake na kuja mikono bure.
Yaani
Akipata pesa hawezi nitumia hata shilingi 100 peke yake kununulia mtoto sabuni.
unasema aoneshe effort fulani, yani ni kama anajaribu.
Gidi.
Ajui mpaka na wazazi wangu tena, si kitu ya kwanza. Nikikuja tu huko ni kitu yenye imezoea na nakujanga tu bure.
Gidi.
Mara nikiwa huko huwa anashinda akinichapa.
Gidi.
Na bado niko na hiyo hasira.
Gidi.
Alinishika kwa shingo.
Gidi.
Sitaki maneno yake, anaweza niua saa yote.
Okay, kwa hivyo Charity, hii mambo ya kuchapwa imekuwa ni mazoea, na amekuchapa mara ngapi?
Amenizoea, huwa ananichapa. Tena alitusi familia yangu
Kukuchapa amekuchapa mara ngapi?
mara nne.
Mara 4. Yeye ametuambia ni mara 2. Okay, bwana Kipkemboi, hebu zungumza, ulikuwa unataka kuongea, ongea.
Mara mbili. Gidi, nilikwambia venye alienda nyumbani, alienda ghafla. Bana kuniambia anaenda, alienda tu hivyo kwa sababu mimi hata mimi sikujua anaenda. Unaona?
Ndugu yangu umetuambia Charity alikuambia umpatie ruhusa aende nyumbani on 24th, atarudi 31st.
Ndio alinistua tu tarehe 24 yenyewe. Si nikwambia alinistua tarehe 24 na mimi sikuwa na kitu. Alinistua tu tarehe 24. Nikamwambia ngoja kwanza tutafuta, akaniambia hata hapana, wacha mimi niende.
Na kwa nini unasema alienda bila kukuambia ndugu yangu? Si umesema
Aliniambia ndio, aliniambia lakini alinistua tu. Sikuwa najua. Unajua jana usiku tulala na yeye baada ya kuniambia chochote. Mchana tulishinda na yeye baada ya kuniambia chochote. Sasa inafika kitu saa 3 ya asubuhi ndio ananiambia mimi nataka kwenda nyumbani. Yeah.
Haya, kwa hivyo sasa hivi Charity ana msimamo. Charity, hebu ambia bwana Kevin msimamo wako ni gani wa mwisho ili aweze kuelewa.
Nipatie time.
Akupatie time. Time ya muda gani hivi?
Yes, niulize time ni ya muda gani?
Utaamua tu.
Na ni kama nataka tu nirudi huko, akuje huko kwanza.
Oh, akuje nyumbani kwenyu kwanza, eh?
Akuja aongee na wazazi juu hata alikosea mamangu mdogo.
Haya, Kipkemboi unasikia?
Ya, nimesikia.
Anasema kama unataka haraka enda kwao, mkae chini uongee na wazazi, hata uombe msamaha huko kwa sababu inaonekana ulikosea mama mdogo. Na kama unaona hiyo ni ngumu, basi mpatie time, na hiyo time amesema yeye ndiye ataamua.
Angeniambia tu nimpe time ya miezi ngapi ama ndio wiki ngapi.
Kwa nini unaogopa kwenda kwao Kipkemboi? Mbona unakwepa hii mambo ya kwenda kwao? Si amesema uende kwao kama una haraka na yeye. Kwa nini unaogopa?
Unajua saa hii ile bana sisi danganya saa hii bana, unajua ukienda huko lazima utakana huko kama uko na mfuko mzuri. Saa hii
Chukua hata kilo 1 ya sukari, hiyo huwezi kosa ndugu yangu. Wewe sema tu umekuja tu, na hiyo ni kama tu yani zawadi ndogo tu, si kwamba unaenda kulipa mahari, unaenda tu ili mtatue mambo.
Sasa tunajipanga hii mwezi tunaanza hii.
Panga safari uende kwao, na itakuwa njia nzuri kwa sababu utakuwa unaomba msamaha na pia utakuwa unatambulika vizuri kwa sababu hamjaoana rasmi. Yeye anasema hata watu wa kwao hata 100 hujatuma huko. Na hiyo ndio
Anatumanga Gidi.
Hiyo ndio huenda namsumbua.
Kutuma wanatumanga kitu kidogo.
Unatumanga kitu kidogo kama ngapi hivi?
Maybe naweza tuma 500 hivi.
Unajua Charity yuko hapa nasikia. Kwa hivyo usinidanganye.
Ndio bwana anajua.
Kevin, hata kama nilimshtua nitakuja nyumbani, at least angefanya nini? Wakati wenye alipata pesa tarehe 1 mwezi wa kwanza, angenitumia hata shilingi 100 peke yake, hata sabuni ya mtoto. Alinituma mikono bure. Unexpect aje nirudi huko na kila kitu, hata nikimwomba pesa hizi nitumia, na ingawaje amepata lakini hawezi nitumia.
Kwa hivyo shida yenu kuu pia ni matumizi ya pesa.
Mi shida yangu tu ni moja, akisaidia familia yangu hiyo naye tutaelewana na yeye, na kama hatasaidia familia yangu mimi na yeye hatuwezi elewana.
Lakini Charity, unajua pia hawezi beba mzigo wa familia yako yote.
Na achana kiboko ya kunichapa chapa kila wakati, mi nayo hiyo nimekataa.
Charity, wewe pia lazima utusikize.
Yeah?
Hakuna vile pia Kevin ama Kipkemboi anaweza beba mzigo wa familia yenu. Hiyo naelewa.
Nikimwambia niende kazi hataki. Sana expect nifanye aje? Namwambia niende at least nifanye kazi ya hoteli hataki. Anataka tu mimi nikae kwa nyumba. Nitasaidia familia yangu aje kama nimekaa kwa nyumba?
Oh.
Yes, ni kumaanisha yeye anajiweza.
Okay, Kevin.
Yes.
Hapo najua kesi na kushinda. Utaki mkako afanye kazi.
Mimi nilimwambia kazi ya hoteli hapana, lakini akipata kazi yoyote, kwa sababu nilikuwa nimepanga nimfungulie biashara hii mwezi, lakini kazi ya hoteli Gidi nilikataa.
Kwa nini unaogopa kazi hoteli ndugu yangu, na ameenda kujitafutia ama kutafutia familia?
Sasa hii kazi ya hoteli siamini, anaweza fanya bana, bibi yangu ataenda bwana, bibi yangu anaweza potea bwana.
Yeye anasema nitaenda wanaume wengine.
Na si sahi tayari amepotea bila hoteli. Si ameenda kwao.
Unajua nyumba kwa nyumba, lakini
Si hivyo, akili ni wewe mwenyewe.
nilimwambia akuje afungue kama ni biashara zenye anataka yoyote, anaweza mfungulia hii mwezi wa pili.
Gidi, hizo biashara si atanichoma.
Lakini hoteli nilikataa.
Juu si mimi, si mwanaume, mwanamke peke yake ndo atakuja kununua kwa hiyo biashara. Pia mwanaume atakuja kununua.
Hiyo ni kweli.
Akupata ukiongea na huyo mwanaume si ataniua.
Hapana.
Mi
Kipkemboi.
Hapana.
namjua, si ati simjui.
Kipkemboi. Ndio
Yes.
Mi namjua vizuri sana. Ni mwanaume mwenye mimi nimeishi na yeye, namjua vizuri.
Okay.
Ikiwa hoteli anakataza nisifanye biashara, ndio yenye nitafanya. Siwezi fanya.
Na wewe Charity.
Juu atakuja nipate kama nimesimama na mwanaume na aanze kugombania hapa.
Na Charity, wewe kwa nini pia hutaki mambo ya duka? Wewe unataka tu ya hoteli. Kwa nini unataka tu ya hoteli?
Si hata ya hoteli hivyo. Mimi nimemuelewa vizuri, nimejua naweza fanya kazi ya biashara, lakini niko strict kwa sababu namjua vizuri sana. Anaweza nichapa juu ya mwanaume kukuja kununua hiyo biashara.
Haya.
Akikupata ukiongea na mwanaume atakuwa tu hivyo.
Hapana, bwana acha kudanganya.
Mimi namjua vizuri Gidi.
Haya, kwa hivyo mimi mimi nawaelewa.
Mimi namjua na si mara ya kwanza.
Kwa hivyo mimi kila nataka kuwauliza tafadhali, ama kuwaomba tafadhali, wakati mtakuwa mnafanya mazungumzo, muelewane kwamba Charity atafanya shughuli fulani ya kumpatia mapato ambaye inaweza saidia familia yake na pia isaidie familia yenu. Iwe ni biashara ya hoteli ama biashara nyingine, muelewane. Kwa sababu bwana Kevin hapa Charity amekushinda na kesi kwa sababu anasema kama hutaki afanye chochote ama unataka akae tu nyumbani, basi shughulikia familia yake.
Yes.
Hivyo ndiyo amesema.
Gidi mimi sijakata, mimi namwambianga, si uniambie venye biashara zenye unataka ufungue.
Kwa hivyo mimi namaliza hii kesi kwa sababu time imeenda.
Uliniambia siku gani? Nikuulize tu swali, uliniambia siku gani?
Time imeenda,
Kuna siku nyulu. Yes.
nataka kumaliza hii kesi, sitaki kumwanze kesi nyingine tena. Kwa hivyo mimi tunamalizia kwamba bwana Kipkemboi utafunga safari uende kwa kina Charity, sawa?
Ndio. Sasa.
Na umesema hii mwezi ya Februari, eh?
Yes.
Fanya haraka haraka kwa sababu nataka by 14th Februari mnanunuliana maua. Yaani mmerudiana. Unajua hiyo ni siku ya wapendanao.
Sawa. Sawa.
Kwa hivyo fanya haraka haraka ndugu yangu, uweze maliza hii kesi tarehe 14. Nataka munitumie SMS hapa kwamba mmerudiana na mnaendelea na maisha kama bibi na bwana, sawa?
Sawa Gidi.
Haya, ambia Charity maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Mwambie maneno ya mwisho tafadhali.
Yes babe. Yes babe. Hello. Unajua mimi nakupenda na wewe ndio mke wangu na hakuna mke mwingine mwenye nitaoa. Nakupenda kama nyama choma.
Mimi nitakwambia tu ufunge safari ukuje kwetu, maana mi pia nakupenda hivyo tu.
Amen.
Yes.
Yes.
Unanipenda kama nini?
Yes.
Yes.
Hello.
Hello.
Ndugu yangu Kipkemboi, ushaambiwa unapendwa.
Charity.
Eh.
Unanipenda kama nini?
Ai. Mimi nitakwambia mwenyewe kwa simu.
Utaambiwa kwa simu bwana. Hiyo wacha mambo mengi, ushapendwa.
Sawa sawa sawa.
Funga safari Kipkemboi tafadhali, funga safari mara moja eh?
Sawa sawa Gidi.
Haya, asante sana.
Asante.
Ikifika mahali Charity amesema hata mimi nakupenda, mambo kwisha, kwisha maneno, unafunga mkutano mara moja.
Yes. Kwisha maneno. Yes. Kweli.
Hey, si tunaanza mambo mengine ati nani ako na ajenda ingine.
Eh?
Ah, mkutano imeisha, mkutano imeisha.